Tajiri kati yako wewe na Diamond, kitu ambacho wewe hukupendezwa nacho binafsi. Nadhani ulikuwa nje ya nchi baadaye ukawa
Mimi ndio nilikuwa nje ya nchi, yeye alikuwa Tanzania.
Sawa.
Mimi nilikuwa Marekani.
Bwana hivyo unajua kila siku huyu akiongea maneno mabaya ndio anapata riziki.
Baadaye
Kwa hapa tuongelee nguo, achana naye.
Mwache mwandishi aongee basi.
sawa.
Aongee unataka sifa upate shamba huyo.
Baadaye Fred ukaja ukaliweka wazi ukasema hicho kitu mimi sijafurahishwa nacho.
Achana nayo maneno hapa, tuko kwenye nguo.
Labda ni kitu gani hasa ambacho kimefanya wewe umemleta hapa leo?
Kwanza naomba niseme kwamba Mwijaku kuja hapa kama yeye mwenyewe alishasema amekuja mwenyewe na alisema tuweke polisi, tuweke nini.
Na mimi ndo nilomuombea.
Mimi nilijua ataogopa, lakini kweli nimefika pale tumemkuta pale saa 1.
Saa 12 sio saa 1, unakosea. Unajua saa 12
Kaja na gari yake ile Alphard kaa delivered ile.
Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nafanya biashara na Mwijaku ana uwezo wa kunipa numbers.
Msikizeni, mwache tajiri aongee basi kidogo.
Na hata Doto aliniambia bwana, wewe tunafanya biashara. Hivi vitu vingine vidogo vidogo tunaachana navyo, tunapiga kazi. Kwa hiyo Mwijaku yuko hapa na ameshaokota. Kwa hiyo sio kama ataogopa.
kabisa, kiukweli milioni 4 na laki 5 kanipa
Mwijaku, unajutia ulichokifanya?
kwa tajiri. Yeye akatae akubali, yeye ni tajiri.
Jamani, ili alijasoma sasa hivi nitaomba msamaha.
Yeye akubali akatae, siombi msamaha, yeye ni tajiri zaidi, yeye ni tajiri.
Haya, unaulizwa, omba msamaha. Omba msamaha. Haya, mshike miguu, mshike miguu kama mwana.
Omba msamaha
Mshike miguu,
Ngoja nimalize,
Mwijaku.
mshike miguu, mshike miguu.
tulia wewe. Ninaposema tajiri, nyinyi huyu mwenyewe anakataa.
Mshike miguu watu waone.
Ngoja niongee, funga mdomo.
Mshike miguu watu waone.
Ninaposema tajiri sio pesa benki.
Huyu si tajiri, mfanya biashara.
Mimi siwezi kuja kwa beti, toa hela yako benki tuone una shilingi ngapi.
Ili halina akili.
Huyu ni mwekezaji, hela yake ipo nje.
Linaongea hapo linajirudia.
Hela yake ipo nje, kawekeza nje. Ninaposema wewe kubali, kataa, wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana.
Kidole na macho hicho wewe.
Wewe unatakiwa vijana sisi tukuige, tukuige kupitia wewe.
Kidole na macho wewe. Unaona unavumilia mengi mkinga naye.
Sasa wewe huko.
Sogea, sogea. Sogea. Nitakupasua sasa hivi.
Ndugu yangu tajiri, una swali lingine?
Fredi, nina swali nyingine.
Wasikize waandishi wa habari.
Nilikuwa najiuliza investment kwenye duka hili ukubwa, umekuja na timu kubwa sana. Mwijaku anasema kota milioni 4 na laki 5.
Na laki 5, acha kupunguza mpumbavu.
Kuna list ya wasanii wengi ambao pia wataperform baadaye. Najiuliza na waandishi pia.
Alikiba milioni 100.
Eh bana, kumbe mna
Alikiba milioni 100.
Milioni 100.
akili sana waandishi wa habari.
Yes.
Sasa hilo ndo nilikuwa nakuuliza. Sio huyu mbwege anapiga piga kelele.
Najiuliza kwa pesa ambazo umewekeza, alafu bado watu wananunua nguo 10,000. Inakuwaje hii?
Nguo 10,000 na 5,000.
Wakati na 5,000 pia upatie hasara, kwa sababu tegemea wewe nguo zingekuwa kama maduka mengine huko gharama kubwa sana.
Huoni kama anapata hasara?
Inakuwaje bei ni ndogo alafu umewekeza sana?
Unajua nature ya
Jamani, tajiri jamani, ukiona paka mtu kashafanya bajeti hiyo ina maana kashajua faida na hasara.
suna mic wewe.
Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni dilamani mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kajua mapungufu ya wananchi, nipate wapi faida, nipate wapi wateja. Ndio maana kaamua nguo 5,000 10,000. Kwa hiyo kwa huyu kwake yeye inamletea riski. Faida na faida na hasara ziko hapo hapo. Huyu ni mfanyabiashara, lazima akubaliane na yote, kwa sababu anazidi kujenga jina lake, anazidi kupanua wigo wa kibiashara. Kwa hiyo hata kesho ukisikia nguo kauza 2,000, ina maana tayari kashaona malengo ya baadaye itakuwaje.
Hebu kazia kidogo, tajiri akazie kidogo Fred.
Fred, okay.
Akazie kidogo.
Akazie nini? Hii ni kama CSR anafanya.
Okay, sasa iko hivi, unapofanya biashara, biashara yote ni unatengeneza model ya kufanya biashara hiyo. Model ya biashara ya Vunja Bei tunayofanya ni kwamba sisi tunauza sana, tunapata faida ndogo. Yaani tunataka tukiuza, maana yake kama wewe unaweza kuuza item tatu ukapata 10,000 10,000, utapata 30,000. Mimi nauza item 1,000 napata 500 500. Ndio model ya Vunja Bei. Sasa model ya kuuza kupata faida ndogo ndogo huwa inaleta faida mara nyingi in long run. Unapofanya investment, unafanya investment ya muda mrefu itakurudishia, ama ufanye muda mfupi kurudishia haraka. Sisi tuna invest ili tuweze kupata faida kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho tulichokifanya leo hakitarudi leo. Lakini leo nikuhakikishie kwamba hakuna duka lolote la nguo maarufu Morogoro kama Vunja Bei. Msimamishe maduka na kuna maduka
Yaani kiufupi hiyo inaitwa fursa kwa wakazi wa Morogoro.
anaweza kafika labda 500, 600, sijui. Ila hakuna duka lolote anaweza kasimama kwenye umaarufu na Vunja Bei. Lakini sisi ni siku yetu ya kwanza. Tukiita watu 10 hapa tuwaulize unajua Vunja Bei au unajua duka fulani fashion wear huko, utasikia sisi ndio maarufu kuliko Morogoro nzima. Kwa hiyo sasa tulichokifanya kwa wana Morogoro, kwa sababu wametupokea vizuri, tumeamua kuwapa zawadi. Hizi nguo sisi tunazo nyingi, store ziko kibao. Kwa hiyo tumeamua leo wanunue nguo kwa 3,000. Hakuna kitu kinauzwa zaidi ya 10,000 hapa. Ni 3,000, 5,000, 10,000, 3,000, 5,000, 10,000.
Rudia tena bei tajiri, watu wasikie.
Kwa hiyo
3,000,
Acha kumuingilia matajiri
tunapokuuzia
5,000, 10,000.
akiongea, funga mdomo.
Nenda mshamba. Sasa unamwekea hivi maneno nini?
Unaongea maneno ya kunywa kunywa.
Acha mambo ya pididi, usimwekee hivi mkono, watu watakushtukia vibaya.
Kwani wafikiri anaweza kukubali, huyu anaweza kukubali mafuta huyu?
Sasa kwa nini unamfanyia hivi mkono?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Watu wanakuangalia kamera hapa.
Huyu hawezi kuingia kwenye nyumba za watu.
Unamwekea mwanamume mwenzio hivi bega?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Haya.
Tumalizie kwanza kumsikiliza tajiri.
Mfano
Sawa, labda kwa Morogoro ni kubwa kwa mtu mwingine ambaye asipoelewa.
Toa mkono Mwijaku kwa mwanamume mwenzio.
Morogoro ni hapa ni sehemu gani?
Na
Hapa ni sehemu gani? Location ni sehemu gani hapa?
hapa ni Morogoro mjini, panaitwa Juwata.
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 Kwa Binzo.
Au na kuna stendi ya bajaji iko pale.
Kielele huyo.
Kwa kuna stendi ya bajaji Juwata,
Au kwa Binzo.
Kielele huyo.
umefika kwa Binzo wanaita.
Kwa Binzo. Yaani mtaa maarufu kwa Binzo. Pale ambapo Binzo ni pale.
Watu wataka kujui huko, hawana taka kaika na wewe.
Sio anijui mimi kwangu nitakufunga.
Watu wataka shughuliki na wewe.
Ha. Watu wana jamani, njoni mchukue hela hapa.
Waandishi wa habari mmekula?
Subutu.
Freddy, mi na swali la mwisho.
Subutu. Nakufa hapa hapa.
Samahani Doto, samahani Doto.
Haya.
Freddy, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi huwa tunakutana kutana na sio mtu fulani ambaye mara nyingi unafanya interviews, kwa sababu pia leo huko hapa mimi na imani pia tutapata jibu sahihi. Kwenye mitandao tumeona wewe na Diva the Bawse like mmekuwa mna trend sana, mmeonekana ni watu ambaye pia kama mpo kwenye mahusiano. Wewe haujazungumza, Diva amekuwa akizungumza kwenye interviews. Tuambie kitu gani kinaendelea, ni kweli mpo kwenye mahusiano na hii story kwamba anataka kukuzalia ni la kweli? Thibitisha pia hapa.
Hiyo story ya kwamba anataka
Bingwa naye umezidisha. Unataka kuzaliwa tena?
kunizalia, sio kuzaliwa.
Kukuzalia.
Hiyo story ya kwamba lakini kizazi ninacho mkubwa.
Tajiri huoni hata haya, wewe mfa biashara. Una matukio wewe.
Sasa kwani mgumba huyu?
Kumbe anaongea huyu mwendawazimu ya kweli.
Mimi mgumba.
Naomba ajibu basi kuhusiana na issue ya Diva.
Sawa sawa.
Kwa hivi Diva ni rafiki yangu na nimekuwa nikiongea naye kwenye simu mara nyingi na nimekuwa pia hata usiku Diva mara nyingi na sio sana ila naongea naye muda
Za usiku. Mnaongea usiku sana eh?
Wanaongea nini?
wote.
Usiku sana.
Na huwa akiwa kwenye kipindi huwa ananipigia simu, nadhani huwa unasikia tunaendaga live na nini, tunafanya conversation za mambo ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Huyu kielele huyu.
Kwa hiyo Diva alikuja na proposal yake ambayo hiyo proposal nadhani mimi hakuniambia kwanza, aliiweka
Ya kumzalia.
Waandishi wa habari waambea.
wazi na baadaye akaniambia. Mimi nilikuwa nafikiri anatania, lakini baadaye nimeanza kuona kwamba yuko serious. Alichokisema kama umemsikia vizuri, hajaongelea mambo ya mapenzi. Amesema yeye kuna vigezo anavitaka kwa mtoto wake, anaviona kwangu. Kwa hiyo anaomba tufanye kitu. Kuna kitu kimoja wanaita IVF nadhani. IVF unapandikiza.
Plan.
Kwa hiyo ukienda kwa mfano kama nadhani Dar es Salaam tunao sasa kuna kitu wanaita sperm bank, yani kwamba unaenda unaweka mbegu zako pale, kwa hiyo anaweza akaja mtu yoyote akapewa mbegu zako. Kwa hiyo yeye na amesema hataki kukutana na mimi kimwili, anataka mimi nifanye kudonate kwa mbegu hizi hapa. Yeye sasa atasema anataka kuzaa mtoto mmoja, wawili, watatu, atajua yeye. Kwa hiyo hiyo ni proposal yake.
Na wewe uko tayari kutoa mbegu zako? Hilo swali.
Sasa kwa sababu yeye ameshajibu, ameshasema na ndo ameanzisha, na mimi niko kwenye mchakato wa kufikiria. Kwa hiyo na mimi nitajibu.
Okay.
Lakini unajua process ya kutoa mbegu eh?
Nitajibu kwamba nitamjibu. Sasa mimi nitamjibu yeye mwenyewe. Yeah.
Sio public.
Lakini yeye anazungumza public.
Kwa sababu na nikirudi Dar es Salaam nadhani na ameniambia tuonane.
Una kikao naye usiku.
Oya, huyu mnafiki huyu.
Ah, kweli mnaonana usiku.
Hapana.
Ah, mnaonanaga usiku, hamuonanagi mchana.
Nitakuita utamoderate kikao.
Lakini Freddy unamfikiria fikiria lakini si ndio?
Haujawahi kuonana naye mchana.
Kwenye
Kwenye hili ambalo pia yeye amelizungumza.
kuna rais wetu mmoja aliwahi kusema tuzaliane, tuwe wengi zaidi. Nadhani tunaendelea kuyaishi maneno ya baadhi ya marais wetu
Mstiri.
Yes.
ambao walishapita. Kwa hiyo mimi nadhani
Niwakumbushe tu tunalipa kwa kadi, pia tunalipa
Huyu nani anaongea?
ni jambo jema.
kwa simu.
Ni jambo jema.
Hakikisha mwenye hela alipe kwa simu pale, sawa?
Jamani, yule aifa anaipenda kazi
Hapo mlangoni tunalipa
Wewe
kweli tajiri.
kwa simu, hela shika
ulikuwa una maiki.
Oya, maiki kwa wapi wewe?
mkononi, na hapo mpange njia watu washuke. Jamani, tumeomba tusikimbizane
Mwambie acha kelele.
Halo, halo, acha kelele wewe, acha kelele.
hapo, natakiwa mpande na njia moja tu, usipande na nguo mbili.
Wewe ulokuwa wewe tunafanya interview wewe kichogo. Wewe naye vipi?
Wewe watu wanakamata huku bwana, wewe ngoja nimalizie maelekezo,
Tulia, tuko kwenye interview kichogo kirefu.
Naitwa Kendi Vunja.
tutaendelea huko.
Tulia bwana, huku tuko na mwenye mji mwenyewe, CEO Vunja Bei namba 1, mshamba wewe kichogo. Endelea tajiri. Wewe Roja naye unanigombanisha na watu. Ugomvi wako mimi nao hujaisha. Endelea tajiri. Roja mwanangu, alikuwa anapika tukatangaze viwanja ana njaa, pasu kwa pasu.
Lazima nimependa unavyoheshimu waandishi wa habari.
Miaka 4.
Sasa hivi umenifurahisha. Umeongea maneno mazuri kwa Roja.
Hongera sana Doto.
Hongera kwa hili tunakupa mkono.
Hongera sana.
Ya no, hiki nimependa.
Nikwambie kitu tajiri. Hawa ndio wanaofanya sisi jamii tutambue.
Ni safi.
Sawa.
Umeona niliwaambia ni mkimpa discipline atanyoka.
Kwa hiyo kwenye maisha tofauti, hamna mtu alompa mwenzio dipsini wewe.
Mmeona? Niliwaambia waandishi. Mmeona alivyonyoka? Walikupa discipline, kanyoka.
Wenyewe walikuwa wanakupatia bila mimi.
Safi.
Huyu Roja alikuwa kesi anatumia message blaza yaishe, blaza yaishe.
Mmeona? Siku zote wapeni abwe, hapana.
Huyu hapa. Sema na kichogo chako.
Hawa wa habari. No, unatakiwa wewe. Mlikuwa mnadharaulika, jambo muhimu ili wewe.
Vunja.
Ili mmedharaulika, aliwaambieni maneno ya kashi wa Zanzibar, mmesahau.
Mgombanishi huyo.
Amekaa vizuri sasa hivi, lazima tumwambie amefanya vizuri. Wewe unataka kutoa hichi. Kafanya vizuri, amenyooka.
Mgombanishi huyo.
I'm so proud of you.
Hasa ule ajua Zanzibar alotokea.
Mimi nikupongeze.
Tumalize interview.
Okay, Mwijaku.
Doto, usipige ndugu yangu. Nikupongeze. Ngoja, ngoja tajiri. Tajiri, umeongea vizuri kwa waandishi.
Umeyataka nilikwambia.
No, nisikize Doto.
Yaani huyu upande anakufurahisha, upande anakuchukiza.
Doto nisikize. Doto nisikize. Doto nisikize. Umeongea vizuri sana kwa waandishi wa habari. Lazima nikupongeze.
Lazima tuwaheshimu, tuwathamini.
Lazima nikupongeze. Hicho ndio ninachokitaka.
Tofauti zipo tu kwenye maisha. Wewe uone gorofa si lako, lakini unang'ania lako.
Kabisa. Sawa. Sawa. Kabisa mfungulieni mwe mnamuona.
Akili wewe. Roja moja tajiri, Roja muda.
Sawa.
Tumalizie kuhusiana na issue ya Diva kwanza eh.
Huyu ashindwa kujua mmeongea kuliko sana.
Kwa hiyo
Mwijaku, sorry, tumalizie issue Mwijaku.
Wewe.
kwa hiyo issue ya Madam Diva ni kwamba ile ni proposal yake, ni maoni yake, yuko free kusema anachokitaka. Kwa hiyo na mimi nitamwambia, nitamjibu ambacho anataka soon, kwa sababu sikuwepo, nadhani najua nimerudi juzi kwa ajili ya kuja kufungua duka, nilikuwa China. So kwa sababu mimi nina mpenzi, kwa hiyo nina mpenzi.
Una mpenzi. Sio Diva tena.
Na mpenzi wa siku zote. Na Diva amesema, ndio maana nimemwambia Diva hamjamuelewa, ameinsist yeye hataki mapenzi.
Mpenzi wako ameichukuliaje baada ya kuona Diva?
Wewe huyu ana mpenzi amtoe wapi?
Amesema ana mpenzi.
Amesema mwenyewe.
Hana mpenzi. Tajiri acha kuongea uongo bwana, acha kuongea uongo.
Amesema mwenyewe.
Mimi sipendi.
Wewe mpenzi wangu mjui.
Huna mpenzi.
Wewe mjui mpenzi wangu tena wewe.
Mlishaachana, mlishaachana. Mlishaachana.
Nani Hamisa au?
Haya.
The door is open.
Haya, unaona kazi nakwambiaga.
Wewe jiweke.
Wanawake wengine wanakusaidiaga biashara hela, huyu anaharibu kitu.
Diva amekuja, jiweke, mpe mbegu azee. No, hayupo mahusiano hapana. Huyu ategemee mwanamke kupata hela kwanza, anakudharau.
Mitikasi wanapeana mitikasi.
Hapana, hakuna mwanamke anaweza kumpa mtikasi.
Huyu mfanyabiashara kwa nini unadharau kina mama?
Huyu kashavuka.
Kina mama nao wana hela.
Hapana, huyu biashara yake haihusiani na mahusiano.
Nenda chawa wewe no. Basi ukiona oya, ukimwona huyu hela zingine anapewa naye. Acha ushamba, huyu binadamu.
Kumbe tajiri unapewa hela.
Huyu mshamba nini?
Ila Fred ukiangalia Diva ana sifa za kuwa na mtoto
Sasa kumbe useme wasiwasi, kumbe unapewa hela.
Mtoto na wewe, sio?
wako. Yani ukimwangalia, yes.
Kwa jinsi ambavyo unavyojiona hata wewe.
Mimi kwa kweli ambaye ana afya nzuri, mrembo.
Asiwe kichaa.
Yaani asiwe na hata kama ni kichaa anaweza akazaa mtoto tutamsaidia.
Mpe
Yaani huyu
kama yule mwanamke uliachana naye.
Yupi huyo?
Okay. Malaika au?
Anajijua mwenyewe. Usi unamjua.
Okay.
tajiri anataka kukaa kule. Huyo mnafiki atakugombanisha, achana naye. Wewe na ukimwona juzi uko kwenye confess si contract unataka tena wewe naye wewe.
Hiyo nimekusikiza dada.
Achana naye huyo mgombanishi. Hata unamtaja una malaika wapi na wapi?
Sawa.
Acha kumtaja wake za watu wewe.
Kwa maana Fred, kwenye hili swala la Diva uko tayari nalo?
Nimesema kwamba mimi sikuwa, hapana, siwezi kulijibu hilo sasa kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa kwenye biashara.
Bwana yuko tayari, maana mnamtia uzito kwenye maisha. Sema uko tayari wewe binadamu. Waandishi wa habari wanakupa changamoto.
Kwa nini mnapenda sana hicho kitu?
Ano tupate jibu kutoka kwako. Diva Kausha ameongea vitu vingi, ameingia di studio na rekodi nyimbo, ameongea kwenye interview, tumefanya naye mimi interview.
Diva aliongea wapi? Aliongea wapi? Interview. Na baadaye alipost Instagram.
Alipost, amekupost picha yako na hata pia alifanya
Yes, aliposti na nyimbo pia alifanya.
Basi na mimi nitajibu hivyo hivyo.
place akasema kwamba anapenda kifua chako.
Wewe kumbe kashakiona hadi kifua chako.
Kasema
Tajiri unamdhalilisha.
Bwana.
ameingia di studio
Nani kakiona?
Chako siki hapa.
Bingwa kweli bingwa.
Alice peke yake ndo kakiona. Yaani hadi kifua haya
Alice peke yake.
Bingwa naye
yaani kakiona.
Ngoja, msali Alice peke yake.
unatuangushaga wewe, una
Ndo amekiona kifua changu.
na
haraka kweli.
Mwijaku.
Ni kweli wewe nani anakuona kifua chako?
Mwijaku na ameingia studio mpaka amerekodi nyimbo, amechonga mpaka kidani kimeandikwa F Fred Vunja Bei.
Vunja bei.
Ndugu yangu, umempa nini mtoto wa watu? Wakinga jamani, kweli wachawi.
Kumbe safari ya juzi China ulikuwa naye.
Na anasema amekusave kwamba hawezi kupumua kwenye simu yake.
Hapa. Kweli.
Yes.
Tajiri acha kuroga mtoto wako.
Jamani, tuishie hapo.
Lakini pia posti nyingi tunaziona akiwa anakuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na kama nakumbuka vizuri, alikuwa akiposti picha yako na maneno mazuri sana huwa anaandika pale chini.
Jamani, nguo 5,000 5,000.
Hii imewafanya watu wengi sana kuwa wako dilema, hawaelewi nini kinachoendelea, na ndio maana leo tunatamani utufafanulie, pengine labda kuna mahusiano kati yenu ya chini chini
Ya chini chini.
Hajawahi kusema kuhusu mahusiano.
tusiyofahamu,
Amesema swala la kuzaa, mambo ya mahusiano hajawahi kusema. Na issue ya kuniposti, kuniandikia maneno mazuri, Diva ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu.
lakini yale maneno mazuri kama mpo kwenye mahusiano.
Hajaanza kuniposti leo. Nadhani huu ni mwaka wa 10 labda Diva huwa ananiposti. Long time. Hii ya kuzaa Diva ameanza nayo saizi, nadhani alivyotoka kwenye ndoa ndo ameanza na hiyo ajenda. Sasa si labda sijui ni ajenda imekuja baada ya kutoka kwenye ndoa au alikuwa nayo zamani hakuwahi kusema. Hii imekuja sasa hizi. Kwa hiyo mimi nimeipokea na nimeisikia.
Sema unamkataa.
Siwezi kumkataa,
Umeipokea?
Hajamkataa huyu no.
sijamkataa.
Kwa namna anavyoongea.
Anamkataa.
Siwezi kumkataa. Ni
Kwa namna
Umeipokea?
rafiki yangu, rafiki yangu sana.
anavyoongea. Diva anapewa mtoto.
Ah.
Kwa namna anavyoongea.
Umeipokea?
Ukimwa
Ndoto kalipitisha hilo.
Unapeleka mbegu. Kwa namna anavyoongea.
Utafanyeje sasa? Mwenyewe unamuona kila mkimoji mzito, wewe kubali tunawatesa watu akili.
Utafanyaje?
Wewe ujanja wako unakataga mapema, lakini ile hata kuongea uwezo unazunguka zunguka.
Lakini tajiri Fred,
Bwana Diva mtu wake na kila kitu.
Sijalifanyia kazi au mtu wangu hapana.
Ulifanyia kazi vipi na
Sasa mbegu utatoaje?
lakini umelipokea.
Umeshakiri kupeleka mbegu.
sasa mbona hapo
Mbegu sina
Ni mtu wako.
umepeleka viatu vya mtoto?
kwa benki hospitali inapeleka mbegu.
It doesn't, unajua namna zinavyotoka. Kile chumba umekiona kinavyokaa. Utaangalia picha ya nani zitoka. Maana Muhimbili alionyesha kile chumba, utaangalia picha ya nani ilizitoka. Lazima uangalie picha ya mlengwa.
Saa hizi unacheka, lakini baada ya siku tatu Doto mmoja wako simtaki hata
Si ndio mimi na mpenzi, naangalia mpenzi wangu.
Hapana, hapana, huwezi kumwangalia mtu mwingine afu mbegu zinaenda kwa mtu mwingine.
kumuona. Huyu kelele sana huyu.
Utulie kwa Diva, maisha yaendelee. Hata kutoa.
Kwa maana wewe uko tayari Fred awe na Diva?
Sasa nitafanya nini?
Umeokota.
Mtu
Wewe unavyoona wanaendana.
Diva ametoka kwenye ndoa, lakini Fred hajawahi kuingia kwenye ndoa mara moja.
ndio akajifunze kwa yule ambaye aliwachika. Atampa funzo zuri.
Unahisi wanaweza wakadumu?
Sasa huyu kwa sikatulia kwa Diva. Ana shida gani?
Ha?
Fred mpole yule.
Ndio vizuri, anapigwa makofi kidogo anyoke. Mpe sema tu.
Na uko tayari kumwacha ndugu yako anapigwa na mwanamke?
Sasa akiingia asitubanie kwenye maduka. Maana ana kaida nao wanawake wakiingia wanaita utaratibu wao. Mmoja asema kwanza utaratibu.
Bana, hilo nalo umeongea kidogo, akili zako leo kidogo. Maana tajiri utolee simu zangu pokea hapo.
Sio aingie.
Si unajua mimi sinaga muda.
Kabisa. Sio akiingia.
Muda wote kikiwaka tu tajiri, hiyo inaingia namba gani? Maana unanitupia kwa meneja sitaki.
Umesikia? Akiingia mtu
Achana naye bwana, mimi simsikilizi mtu mjinga huyo bwana.
Wewe umesema umepongeza niliongea hapa kusudi.
Nenda naye kakupongeza chizi wewe.
Sema leo katika kitu ambacho nimefurahi kutoka kwake kuomba msamaha waandishi wa habari.
Nani kaomba msamaha?
Nimefarijika sana. I'm so proud of him.
Tumesikilizana, hakuna mtu alomwomba msamaha mwenzie.
Kikubwa. Tajiri, nikushukuru. Huu ni muda Morogoro kuna kambale, Kuna ugali, kuna mlenda.
Sawa.
Naomba ule vyakula vya asili.
Sawa.
Nenda kajaribu mlenda, kambale, anapoteleza.
Kwa ajili ya
Sasa upate mbegu vizuri, hata zikienda kwa diva zifanye kazi.
Baadaye tuna party leo la mwisho basi. Baadaye tuna party, yes.
Usiku na mfalme anakuja. Alafu mbona hujasema kama Alikiba umempa milioni 100?
Neno moja.
Neno moja kwa wana Morogoro kuhusiana na maisha
Yeah.
Utapata picha. Sio unataka picha na Vunja Bei.
after party. Relax kwanza tunamalizia.
Utapiga naye tulia.
Relax,
Neno la mwisho kwa wana Morogoro kuhusiana na maisha ya mfalme jioni.
Jioni leo. Samaki Sport.
Sawa, tumekubali
Na utajibu pia kupewa milioni 100 ile pia.
Alikiba milioni 100. Mshenzi una jeuri wewe.
Tumekubaliana kuhusu show ya Morogoro kwamba show yanayofanya hapa saizi wasanii wanafanya kidogo, lakini wanafanya free, watu waje wawaone watu wao. Lakini kwa usiku tunaenda kufanya after party, tulikubaliana kutoka na kiingilio cha shilingi 10,000, lakini baada ya kuona wana Morogoro wameitika sana, tumeamua kuvunja ikawe nusu kwa 5,000. Sababu tutaka tuseme tufanye free, lakini tushafanya free hapa. Kule wenye eneo lao na wenyewe wana taratibu zao. Kwa hiyo tumekubaliana ni shilingi 5,000, ukija pale unaingia ndani unafanya unachokitaka, kila kitu kishaandaliwa, na tukitoka hapa na wakaribisha pia pale.
Neno moja kwa wadhamini wako labda.
Lakini ndio nilikuwa nataka niende huko.
KCB, Vodacom.
Kwanza niwashukuru KCB, Kenya Commercial Bank, nimefanya nao biashara muda mrefu. Ni benki ambayo kusema ukweli nadhani ni sahihi sana kwa vijana, kwa sababu ni benki ambayo imepunguza masharti mengi sana kwenye mikopo. Ule mzunguko, ile time, ule muda wa kupata mkopo kutoka siku uliyoomba ni muda mfupi sana. Mimi nimeshafanya kazi na benki nyingi, nadhani benki zaidi ya 10 na kitu. Lakini moja kati ya benki ambayo I recommend kwa kijana yoyote ambaye anajitafuta, anaanza kufanya biashara, aende Kenya Commercial Bank. Hapa Morogoro nadhani branch yao iko karibu tu hapa. Kwa unaweza ukaenda hapo kama unataka kufungua account, hapa kuna makelele, waende hapo wafungue account. Mimi nimekopa Kenya KCB.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.